Ni kwamba walifanya kazi nzuri sana na kuniletea mapendekezo ambayo sisi kiwizara tuliyajadili na kuyapeleka juu viongozi wetu ambao wanaratibu maendeleo ya vita hii kampeni dhidi ya corona. Kwa sababu hatuwezi kuamua sisi wenyewe tu, lakini bila kuhusisha vyombo vya juu ambavyo vinaangalia trend ya ugonjwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais na uhakika ameliona hilo na kuruhusu sasa kwamba kuanzia tarehe 1 mnaweza kuendelea. Katibu mkuu wangu amesharuhusu kwamba kila vilabu visikae sasa kusubiri tarehe 1, vianze mazoezi, lakini kwa kuzingatia social distancing, kwa kuzingatia masharti yale yale ya afya. Na wanaendelea kukaa, kuna mambo kadhaa ambayo lazima wayafanyie kazi, hata wakiwa uwanjani vijana wafanyeje. Kwa mfano mimi nitatoa mifano michache ambayo mimi na uhakika tunachukulia hatua. Ile kawaida tunamuona mchezaji mpira akichoka kidogo mate amekauka. Wengine tumecheza mpira unatema mate tu, ni kawaida Ulaya hapa. Tujaribu kupunguza kidogo hiyo. Kama tunaweza kuweka hata ndoo pembeni za kutemea sawa. Na yani, lazima tubadilike. Tubadilike. Kafunga mwenzako basi wote mnarukiana pale mnaweka mpaka kamlima. Sio muda huu wa kufanya hayo. Kupigana mikono wakati wa ukaguzi ule, kushikana shikana. Sasa tusifanye hivyo. Na kwa hiyo wapo wataalamu wetu wanafanya hiyo kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wataalamu Wizara ya Afya kutengeneza ya mazingira. Lakini mimi kwa msingi tu nilikuwa nataka kusema kwamba mapendekezo aliyoniletea makuu, ili tusipigiwe sana simu, ni kwamba hebu tufungulie michezo kwa tahadhari kama mkuu wa nchi alivyosema. Kwa hiyo tunaruhusu ligi nne. Ligi nne tu kwa kuanzia tu, kwa uangalizi. Ikienda vizuri tunafungulia kote. Tunafungulia ligi kuu, tunafungulia ligi daraja la kwanza, Azam Federation Cup na ligi daraja la pili. Nafikiri itakuwa nne hizo. Ligi kuu, ligi la kwanza, la pili na Azam Federation Cup. Lengo tumpate bingwa wa ligi hizo. Lakini si hivyo, tumpate mwakilishi wa kombe la shirikisho Afrika. Ni vizuri sana tukipata wote wanne. Sasa likaja swali, je, hizi timu zitasafiri? Tukasema tu zikisafiri hizi timu itakuwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuteue vituo viwili kwa timu hizi kukaa. Tumeteua Dar es Salaam kuwa kituo cha kwanza ambapo viwanja vya Chamazi, uwanja wa Uhuru, uwanja wa Taifa vitatumika. Lakini uwanja wa Taifa nimemwambia, nimetoa tahadhari, utumike kwa uangalifu kwa kuzingatia taratibu za kitaalamu ambazo tunazijua. Ule uwanja hauwezi kutumika kwa michezo mitatu, zaidi ya michezo mitatu kwa wiki. Ni ghali sana ku maintain viwanja vya nyasi kama hivyo. Lakini viwanja hivi vingine tunaweza kaamua Uhuru pale mechi ikapigwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka usiku saa 4 tunavyotaka. Lakini sasa pale kuna giza kidogo, itabidi iwe mwisho saa 12. Lakini Chamazi vile vile nyasi zinaturuhusu kucheza muda wote. Kwa hiyo hizi mechi tutazimaliza vizuri sana. Kituo cha pili tulichokichagua ni Mwanza. Tutumie Kirumba na Nyamagana. Sasa Dar es Salaam tumesema wabakie wenzetu wa ligi kuu na ile Azam Federation Cup. Hii ligi yao nayo ibakie Dar es Salaam. Mwanza ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Sasa tufanyeje kuhusu hizi timu zimekaa muda mrefu mno? Kwa kweli ndio maana katibu mkuu wangu jana ilibidi awaambie jamani, anzeni mazoezi. Ni muhimu sana waanze mazoezi, na vile vile taasisi zinazohusika na utaalamu zihakikishe ratiba inatolewa mapema. Tuelewe Mashindano yatakwenda kwendaje? Haya ni mambo ya kitaalamu ya kiufundi ambayo tunaiachia bodi ya ligi, tuachia TFF, tuachia bodi BMT na kurugenzi yetu ya maendeleo ya michezo na kadhalika, na wasimamizi wa viwanja vyetu. Vile vile mtambue kwamba kwa kweli tumeweka taratibu ambazo zinazidi kuboreshwa kwamba wachezaji wote kabla ya kuingia uwanjani watapimwa joto, wataingia ndani, yule mwenye joto lilozidi ndio anaweza kukaa pembeni. Lakini nimetoa tahadhari pia kwamba kwa sababu mpira una mambo mengi sana, watu kufanya mambo ya ajabu kule. Wanaweza watu wakawa wanamuogopa namba 9 au 10 wa timu fulani, jamaa kabisa akasema huyu ni 42 akae pembeni. Sisi BMT tutakuwa na sisi na katochi ketu, ikitokea naye anakuja kuthibitisha. Hatutaki huku umaliziaji huu wa ligi zetu uingiliwe na uhuni uhuni. Tusingependa. Huwezi kujua, unaweza kusikia tu kwamba Kagere, no, una 40 wewe, kaa pembeni. Morrison, ay, una 41. Sasa hiyo hatutaki tufike huko. Ndio maana nimewaambia wachukue tahadhari. Mimi nawahakikishia tutajibu maswali yote. Baadaye wakimaliza wataalamu wangu wataongea na nyie, ni ruksa. Mimi naeleza tu yale ya jumla ambayo tumejaribu kukubaliana nao hawa wataalamu wetu. Na sasa turuhusu watazamaji, ilikuwa swali lingine hilo. Tukasema best practice duniani kote ambako wenzetu wameanza tayari, wamezuia watazamaji, kuzuia misongamano. Mimi tumejaribu kugugu, kupiga FIFA, kupiga sehemu zingine. Kwa nini hivi kama kiwanja kinaruhusu watu kwa mfano 60,000, mkasema waingie watu 10,000 tu. Wataalamu wa soka huko wanasema soka ina matatizo. Unajua inaweza kupigwa cross pale ikafungwa goli wakakumbatiana watu zaidi ya 40. Sasa inakuwa tabu. Kwa hiyo na rais wetu anasema tufungulie lakini kwa tahadhari. Sisi tuka abuse, unajua hii ruksa aliyotoa mheshimiwa, tukaleta tuna mambo mengine. Sasa na sisi tukasema pengine kwa kipindi cha mwanzo tuwaombe sana mashabiki wa soka, pengine hebu mturuhusu wacheze kwanza hawa bila mashabiki. Ndio hayo tunayojadiliana sasa na wataalamu wa afya na wengine wote. Hilo ndio pendekezo mimi lililopita ofisini kwangu na mimi nilikubali kwamba kwa kuanzia hebu wacheze bila mashabiki, lakini wataingia viongozi wa klabu, tutaweka idadi ya namba, wataingia wachezaji wote na wale wa ziada, reserves. Lakini vile vile kila timu tutairuhusu iwe na idadi kadhaa ya washangiliaji. Yani kwa mfano mwenye ngoma nini ile kidogo kuwepo na sio kimya kabisa kama msiba, angalau piga piga ngoma pale, kwa tangalia idadi 10 au 20. Nao tutawahakikishia kwamba pia magoli yakifungwa sasa kukumbatia na hakuna. Kwa hiyo tutaweza kuwaweka wakatawanyika, wengine wakawa upande wa pili, piga piga ngoma angalau kwa mbali. Wenzetu tunaocheza pale wajue kwamba kuna watu wanaoangalia. Lingine tumesema tuhakikishe kila kiwanja kitachotumika, nimevitaja hapa, kiwe na magari ya wagonjwa na wataalamu wenye vifaa stahili pale kwa ajili ya sio tu COVID na hata wakiumia, maana hiyo ni standard kwamba kuwa na ambulance, tuwe na chumba maalum cha tiba chenye vifaa na matabibu, tuwe na maji tiririka kwenye milango ya kuingilia na sanitizer vile vile. Kuna kitu tumekiona wenzetu Ulaya kinatokea, naomba kisitokee Tanzania. Tutazuia watu kwa muda wasiingie ndani, lakini sasa ina maana sasa wajae kuzunguka uwanja. Imetokea kwenye nchi fulani, wamejaribia, mashabiki wamejaa nje ya uwanja, na yani ile yani ana radio anasikiliza, lakini anataka kusikia kidogo kama kuna filimbi inapigwa. Sasa hii we kaa nyumbani.
Nyumbani, angalia huo mpira na tusiye tukafikia hatua hiyo. Na lingine nimalizie tu kwa kusema kwa kweli gharama za uendeshaji ni kubwa, ni zaidi ya shilingi milioni 417 gharama jumla. Gharama hizi na mishahara na posho za wachezaji kwa kweli tumekubaliana, mimi niliridhia yalipopita ofisini kwangu nikapeleka mbele kuwa itakuwa chini ya TFF, bodi ya ligi na klabu zenyewe kupitia wadhamini wakuu wa ligi hizo ambao kuna Vodacom, tuna Azam na wadhamini binafsi wa vilabu husika. Tulitaka kabisa hivi vilabu visiwe na headache ya katika hii michezo 9 unapata ugonjwa wa moyo vile vile naongelea soka tu hapa. Nitaliongea kidogo na michezo mingine kwa sababu Mheshimiwa Rais ameruhusu pia michezo mingine. Ukisikiza hotuba yake, kwa hiyo tuna wajibu wa kuangalia pia hilo, lakini kwa tahadhari. Sasa nimeiagiza BMT kwamba ianze kukaa na vyama au mashirikisho ya michezo mingine mbalimbali kuweka taratibu na ratiba kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwa michezo mingine, sio inaanza sasa nao wafanye hiyo taratibu, kwa sababu kwa soka tulishafanya hizo taratibu. Nimalizie kwa kusema kweli tunahitaji pesa, lakini wote mmesikia, najua kuna swali itakuja, FIFA sio wametoa, kuna hela ndio imekuja dola 500,000 wametupunguzia makali ya COVID-19 ambayo ni kama bilioni 1.2 imekuja imewekwa juu ya meza. Na washukuru sana TFF kwamba sasa hivi tuna uwazi, tuna kwamba hebu tuweke juu ya meza, yani zote itumike kipindi hiki, tusiwe na mambo mengine ya ajabu ajabu. Oh, wale vijana wa jana wamekula tu chapati moja tuna chai. I say hiki kipindi ni kipindi maalum, tumalizie ligi zetu tupate washindi. Nimalizie kwa kusema niliwahi kugusia swala la matangazo kwamba pengine tuongee na Azam, pengine TBC nao tumeliangalia, tumelijadili kwa undani sana kwamba hapana, si Azam wanatangaza live ligi kuu, waendelee. Si Azam vile vile ile Federation Cup wanatangaza, waendelee. Lakini kuna kitu ambacho kinaweka gap hapa, na nimefurahi sana kuongea na uongozi wa TBC. Jamani, ligi daraja la kwanza, la pili linaleta msisimko sana huko yanayochezwa, lakini hatujachukua juhudi za makusudi kuonyesha hivi vipaji hivi vinavyokuja baadaye ndio vinakuja kuingia ligi kuu. Kwa hiyo TBC sasa hivi inaangalia uwezekano TBC wa nao kurusha ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Nafikiri itakuwa nzuri sana. Tuwape wananchi burudani ya kutosha. Muda anaangalia kidogo ligi daraja ya kwanza Pamba la 80, Boma FC ya Kyela la 80. Kwa hiyo ni muhimu, hata mimi nitafurahi sana. Na mimi nitafurahi vipi.